Na kwingineko ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja hapo kesho imeandaa mikutano maalum ya wanasiasa waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Jumanne iliyopita. Lengo la mikutano hiyo ni kujipanga kabla ya kazi maalum za uwakilishi kuanza. Na kama mwanahabari wetu Seth Olale anavyotuarifu, mikutano ya kesho vilevile inalenga kupanga uteuzi wa spika wa bunge la kitaifa na lile la Senate pamoja na kuangazia kurai jumla ya wabunge 12 ambao wako huru.
Huku kukiwa na minung'uno kuhusu matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu uliokamilika ikiendelea, mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio sasa inaendeleza ubabe wao kwenye utawala wa bunge la kitaifa, seneti na baraza la magavana. Pande hizo mbili zimeitisha mikutano ya dharura kesho katika makao rasmi ya naibu rais huko Karen na jumba la KICC mtawalia ili kuweka mikakati ya kuteua spika wa bunge la taifa na seneti na vilevile utawala wa baraza la magavana. Kati ya jumla ya nafasi 349 za bunge la kitaifa, Azimio inaongoza na wabunge 162 huku Kenya Kwanza ikifuata na nafasi 159 za wabunge. Hii inamaanisha kwamba wabunge 12 walio huru huenda wakawa na ushawishi mkubwa katika uteuzi wa spika wa bunge hilo pamoja na usimamizi wake. Aidha, mbali na wabunge waliochaguliwa kupitia uchaguzi wa Jumanne iliyopita, wabunge 12 wateule wa vyama vikuu bungeni vilevile watakuwa na ushawishi katika utendakazi wa bunge la taifa. Mbali na hayo, nafasi 4 za maeneo bunge ya Rongai, Kacheliba, Pokot Kusini na Kitui Mashinani, ambayo shughuli ya kupiga kura ilihairishwa, vilevile zitaangaziwa kwa kina. Katika nafasi za wawakilishi wanawake, Kenya Kwanza inaongoza na viongozi 24 huku Azimio ikifuatia na nafasi 20. Wajumbe watatu waliteuliwa kama wawaniaji huru. Katika seneti, Kenya Kwanza inaongoza na nafasi moja ikiwa na wajumbe 24 huku Azimio ikiwa na 23. Kaunti za Kakamega na Mombasa zinasubiri hadi uchaguzi wa tarehe 23 mwezi huu ili kujua magavana wao. Seth.